Wakati fulani mkikosana bila watoto kuwaona, mkijifungia ndani, chapaneni viboko afu malizaneni huko huko. Unajua kuna magonjwa ya kujitakia na magonjwa sio ya kujitakia. Rai yangu ya kwanza, wasitake kuugua magonjwa ya kujitakia. Ukimwi ni ugonjwa wa kujitakia. Na akinipigia simu usiku nikiwa nimesinzia sinzia, huwa najibu kwa usingizi kwamba sasa wewe RPC, kwani cha kufyatulia ukioni kwenye bunduki? Galilaya Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Mungu.
Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya kuwahamisha vituo vya kazi waliokuwepo, huku akiwatema wakuu wa mikoa 9. Miongoni mwa uteuzi uliozua gumzo ni uteuzi wa Albert Chalamila ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera akichukua nafasi ya Meja Jenerali Charles Mbuge. Katika kipindi ambacho ni kama jina lake lilikuwa limeshapotea kabisa katika medani ya utumishi wa umma, akiwa amekaa benchi kwa takriban mwaka mmoja na mwezi mmoja, hatimaye Chalamila anatengeneza upya vichwa vya habari, jina lake linatajwa kila mahali. Ni Rais Samia huyu huyu ndiye aliyetengua uteuzi wake Juni 11, 2021, ambapo alimtoa katika nafasi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza akiwa amehudumu kwa siku 28 tu katika mkoa wa Mwanza tangu alipohamishiwa katika mkoa huo akitokea Mbeya ambako alikuwa mkuu wa mkoa kwa miaka kadhaa. Chalamila aliteuliwa kwa mara ya kwanza kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya na hayati Dr. John Pombe Magufuli Julai 29, 2018, akichukua nafasi ya Amos Makalla, ambapo wakati huo alihamishiwa Katavi kabla ya baadaye na yeye kutenguliwa. Mbwembwe, vituko na umachachari wake pengine ni miongoni mwa sababu zinazofanya Chalamila azungumziwe sana.
Maana sisi tumeanza kutumia viboko kwenye kila jambo. Hata tukikuta umekaa pale nyumbani huolewi, ni bakora tu kwamba nenda katafute mme, muda wako ukaa hapo umetosha.
Global TV Online inakuletea historia ya Chalamila, kupanda na kushuka kwake, kuteuliwa kisha uteuzi wake kutenguliwa kabla ya kuteuliwa tena kwa mara nyingine. Umaarufu wake ulianzia wapi?
Mnajua hata hapa Mbeya kuna vikosi viko Itende hapa, huwa vimenyamaza tu. Tunasubiri tu ili watu waje sasa wajifanye vizuri, tupige king'ola cha mwisho.
Chalamila alianza kufahamika Disemba 5, 2017 alipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa baada ya kushinda katika uchaguzi wa ndani wa chama hicho akichuana na vigogo kadhaa wa CCM mkoani Iringa. Kabla ya kuibukia katika siasa, Chalamila alikuwa mhadhiri msaidizi katika chuo kikuu cha Tumaini mkoani Iringa na amewahi kuwa mwalimu katika shule mbalimbali. Swali linakuja, je, kwa nini alitumbuliwa? Licha ya kwamba taarifa ya Ikulu kipindi Chalamila anatenguliwa haikueleza sababu za kutenguliwa kwake, kauli tata za kiongozi huyo zilitajwa kuwa sababu ya kuondolewa madarakani kwa sababu alipingana na agizo la Rais Samia kwa wakati huo. Aprili 6, 2021, wakati wa hafla ya kuwaapisha makatibu wakuu aliyokuwa amewateua Rais Samia, alisema viongozi wa kitaifa wakikutana na mabango katika ziara zao atawaondoa kazini mkurugenzi wa halmashauri na mkuu wa wilaya husika ambao wanashindwa kushughulikia kero za wananchi na kusababisha wabebe mabango. Hata hivyo, siku chache baadaye, wakati Chalamila akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ziara aliyokuwa akitaka kuifanya Rais Samia mkoani Mwanza, alisikika akiwahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kumpongeza kiongozi huyo wakiwa na mabango mengi yaliyoandikwa chochote, jambo linalotajwa kwamba ndiyo lililomponza.
Kwenu waandishi wa habari, kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa wingi wetu.
Nje ya utumishi wa umma, Chalamila pia ni msanii wa nyimbo za asili za makabila ya mkoani Iringa ikiwemo Kihehe, na tayari ameshaimba nyimbo kadhaa kusifia tamaduni za kwao Iringa. Makala haya yameandaliwa na Aziza Hashim na kusoma kwako na mimi ni Zia Morris.
Na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.